Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, umezungumzia kuhusiana na swala zima la maji. Mimi nataka nifahamu kwa upande wa wilaya kwa ujumla. Umetembea baadhi ya maeneo mbalimbali ya wilaya. Ishu ya maji ikoje katika hii wilaya nzima ya Handeni? Na kama mkuu wa wilaya umechukua jukumu gani katika ile mipango mikakati yako ya kuweza kutatua hilo swala la maji? Karibu.
Kwanza nafurahi sana kunihoji kwamba mimi kama mkuu wa wilaya ya Handeni Toba Nguvila nimechukua hatua gani au nina mipango gani ya namna ya kuweza kutatua kero ya maji katika wilaya hii ya Handeni. Ninafahamu nchi nzima shida ya maji ilikuwa ni kubwa sana, na tuna vyanzo vingi mbalimbali vya maji. Tuna mito, tuna mabwawa, tuna visima. Vyote hivi ni vyanzo ambavyo vinasaidia sana kutatua tatizo la maji kwa wananchi wetu. Kwa wilaya ya Handeni kama maeneo mengine, tatizo la maji lipo, na ndiyo maana tupo hapa, tumepewa dhamana kwa ajili ya kupambana kuhakikisha tatizo la maji linapungua. Sisi kama wilaya tuna mipango thabiti sana kama serikali ya kutengeneza mabwawa. Mnafahamu kwamba mwaka jana mvua kubwa ilikuja kwa neema ya Mwenyezi Mungu, lakini ile mvua ilisababisha madhara makubwa sana kwenye mabwawa yetu. Mabwawa mengi yalipasuka kwa sababu ya overflow ya maji ambayo ilitokana na mvua kubwa iliyonyesha. Lakini tayari tumeshawasiliana na Wizara ya Maji na tayari wataalamu wameshakuja kutembelea mabwawa yote ya maji ambao kwa miaka mingi amekuwa ndio mkombozi wa wilaya ya Handeni. Hata juzi nilikuwa natembelea miradi mingine ya mabwawa yote, tumekubaliana ndani ya mwaka huu iko baadhi ya mabwawa itarekebishwa, mengine yatarekebishwa kwa mwaka mwingine wa fedha. Nazungumza hivyo pia wakati huo mabwawa yanarekebisha, tayari kuna spidi kubwa kupitia mamlaka ya maji vijijini na mjini, visima vingi vinachimbwa katika maeneo mengi. Mojawapo ni hivi vingine vinafunguliwa kupitia kwa wadau wetu wa maendeleo. Ukiangalia kule Kang'ata kuna visima vinachimbwa, ukiangalia kule mjini kuna visima vinachimbwa, ukiangalia huku upande wa Kabuku kuna visima vinachimbwa. Vyote hivyo ni jitihada ya serikali, lakini pili na wadau wetu wa maendeleo wanatekeleza. Juzi tu umeona pale mradi wa World Osha, wale wa Korea wale wa Kusini, tayari kuna bwawa pale linatengenezwa ya thamani ya milioni 600 na maji mwezi wa 11 maji yataendelea kutumika pale na wananchi. Tayari pale Mkata bwawa lilipasuka, serikali ni jitihada zake, tayari bwawa limetengenezwa pale Mkata, hawana shida ya maji tena. Unaweza kaangalia pia juzi ulikuwa kule Kwenkambara, tumekagua bwawa, nimewasiliana na katibu mkuu juzi, kesho yanipa majibu ni lini kwamba wanakuja kwa ajili ya kurekebisha lile bwawa ili wananchi wa pale Handeni mjini wapate maji safi na salama.